Wale wameokoka, hata ukiona wanainua mikono juu, hawaokokei Mungu, wanaokokea waolewe na waoe. Wanaokoka marafiki, maadui wakufe.
Ya Mungu ni mambo gani?
Wamama wanaokoka ndio mpango wa kando akufe. Wanajaa kanisa, wanachukua mafuta ndio wae mpango wa kando aende akufe.
Oh my God.
Ukiwaona wamama hawa wote, ukiwahubiria mpango wa kando atakufa, watajaa kanisa yako.
Rudisha.
Uwapatie vitabaya, uwapatie maharagwe na majani, wakaue maadui.
Start walking with the wise and stop hanging around with fools. It's a good message, isn't it?
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu rais wetu, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima nimwambie ukweli, ama nisimwambie? Mimi karibu tukosana na yeye juu yenu.
Sasa ninaona tunaenda kukua.
Sasa anagawa serikali, kura hapa ni kidogo, amepatia foreign affairs. Amechukua, amepatia Penina. Amechukua, amepatia. Nikamuuliza, hii watu na hakuna kura walete, mbona unapatia kila kitu?
Shame on you.
Ruto must go. Hatufichi.
I am giving Gachagua only 1 week, then he will be on the road to Morima jobless. Only 1 week. I don't want to work with him anymore. I am tired of this guy. He thinks he is the boss here and he is below me.
Ametufukuza.
Anza kuwa kwa serikali na kumbe huko nje ya serikali. Na Gachagua might be in the government and yet is like government and he doesn't know. Ni lazima sisi tupige firimbi tumwambie bwana DP, you are offside. Anasema yeye ni bwana wa pasta. Naomba mama amuombee sana, amuweke kwa maombi ile Waluhya wanaita machomeshe, maombi yenyewe kweli, mpaka arudi kwa njia.
Na ikulu iko fitina mingi. Ikulu ya Rais Mwai Kibaki haikupata fitina mingi kwa sababu hakufungua mlango sana, lakini ile kidogo ilifika, alikuwa na wazee Njenga Karume, John Michuki, Stanley Murage.
Really?
Amumtoi, mkitoa Gachagua mtakulana hata nyinyi. Wanaenda kutoa Gachagua, hawawezi kutuelezea hiyo Adani na hiyo SHA na hizi bilioni trilioni 5 walibeba, wamekopa these 2 years 5 trillion. Hawawezi kuguza hiyo, wanaguza ya. Do you believe? Unataka kuniambia hawa ni watakatifu? Hawa wote? Hata hakuna mtu hapo, watu waliisha jana. Kwa hivyo don't give politician your spiritual ears. Sema amen. We msikize tu hivi tu akiongea. Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians.
Kwa nini?
Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu. Ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo. Akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Sikujua hiyo. Sasa wanasema mbona hii katiba imerukwa? Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza.